Kiongozi huyo wa kanisa ametoa wito kwa Wakenya kujikaza kimaisha na kuhakikisha wanadumisha amani. Amerai viongozi serikalini pia kuhakikisha kuwa pesa za Mkenya hazitumiwi vibaya.
Mkaze mishipi na nyinyi tuone hakuna magari mapya ya kisasa ya pesa nyingi ambayo mnanunua. Tusione kwamba wake na waume zenu wamefunguliwa maofisi wakitumia pesa, na nyinyi pia mkaze mishipi, kila mtu akaze mshipi ili uchumi ukiimarika, basi hayo mengine tutazungumza ya kuishi raha, lakini kwa sasa iwe bottom up na up bottom.
Akihutubia waumini katika kanisa jipya la Kwen Siro Sagalla Voi, Thegu amesema mswada huo ulipitishwa na kuacha Wakenya hoi.
Sisi tutakazwa na hii bilu mshipi vizuri. Tumeongezewa 8% VAT, mafuta sasa sijui shilingi 13 juu na mambo mengine pia yatapanda. Kwa hivyo itabidi tukaze mishipi, na wale walio kule juu mamlakani nao wakaze mishipi.
Kiongozi huyu amesema serikali ni lazima ilinde Mkenya kutokana na ukosefu wa usalama wakati huu ambapo maisha yanaendelea kuwa magumu.
Unajua upande wa Lamu kumekuwa mashambulizi kidogo kidogo na yanachukua maisha ya watu na kuharibu mali. Tunajua North Rift kumekuwa na mashambulizi ya wizi wa mifugo pia, jambo hilo linatuhuzunisha. Usalama unahitaji kuimarishwa.
Thegu ametoa mwito kwa serikali ya kaunti ya Taita Taveta kupiga jeki juhudi za kanisa za kuboresha maisha ya watu kuliko kupiga kanisa kisiasa.
Tunasaidia kazi ya kaunti. Ilinong'onezwa kwamba kulikuwa na sokomoko kidogo tulipokuwa tumekuja kuchimba maji, ati kuna watu walikuja wakasema, "Mbona mnachimba maji hapa?" Twawaambia twachimba kisima kwa wenyeji wapate maji.
Joel Mburia, K24, Taita Taveta.